Salam. Alhamdulillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nina furaha kubwa sana kwa mambo makuu matatu kwa leo. Kwanza kabisa, Allah tabaraka wa taala kutuafikisha mpaka sasa tunaishi kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, nalo tunaelekea kulimaliza. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, sisi waja wako dhaifu, tukubalie ibada zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jambo la pili katika siku ya leo, mwalimu mara nyingi huwa anajisikia raha, faraja sana anaposomesha kitu alafu ikafahamika kwa wahusika, hujisikia faraja kubwa sana, na kama haijafahamika anaumia sana. Kama mwalimu anajua kazi ya walimu, anajua ile ni sadaka jaria. Ikiwa imefahamika ikafanywa kazi, malipo yake ni makubwa kwa mtendaji, lakini kwa yule ambaye amewafikisha au amewaelekeza kheri ile, basi naye yumo miongoni mwao. Addalu al khairi kafailihi, anayemwelekeza mwenzie kufanya kheri, basi kheri ile ikifanywa sasa kama kafanya yeye. Leo hamkuonekana kulala kuitikia salamu.
Takribani kila mmoja ameonekana na shauku ya thawabu kwenye salamu hii. Allah akuongezeni zaidi ya hapo inshallah. Jambo la tatu ambalo kwa leo limenipa faraja kubwa sana, namna nyuso za waliohudhuria katika darasa hii zilivyo ni tofauti na nyuso katika darasa iliyopita. Nyuso ukiangalia tunajua nyuso hii bwana, lakini ina shauku na ina hamu kubwa ya kutaka kufaidika na kilichokuwepo. Anafahamu kwamba yeye hachezi katika darasa au jilsa kama hii. Tulisema darasa lililopita, jilsa kama hii usione hivi ukaidharau, ina hadhi kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hapa tumezungukwa na malaika watukufu. Majtamaa qaumun fi baiti min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna fima bainahum, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah kama hivi tulivyo, wanasoma kitabu cha Allah au wanasomeshana kukielewa kitabu cha Allah, illa nazalat alaihim sakina, ila huteremkiwa au na utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na hufunikwa na rahma, hidayah kwetu sisi, wa hafatuhum almalaika. Jilsa hii imezungukwa na viumbe tukufu malaika wakiilinda kwa heshima ya jilsa hii. Lakini kana kwamba haitoshi, mbele ya Allah huko wewe ulipo hapa unatajwa, mja wako fulani hivi sasa yuko pahala fulani anafanya jambo fulani. Fahari iliyoje kusikia wewe hivi leo hivi muda huu unatajwa mbele ya mheshimiwa rais wa nchi, unatajwa mbele yake wewe, utajisikia fahari iliyoje. Sasa niambie, utajwa mbele ya Allah tabaraka wa taala inakuwaje? Ni fahari kubwa sana. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kwa Ramadhani hii na muda huu twamuomba Allah tabaraka wa taala ajalie hitima yetu hapa duniani iwe ni miski, tutamke shahada mwisho wa kufa kwetu insha Allah. Ya Rabbi, tunakuomba kwa dhati, najalia mauti yetu sisi yawe katika njia yako Allah tabaraka wa taala. Tukiwa tuendelea na darasa yetu ya leo, tunaishi bado juu ya kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam. Leo tunaondokea aya nambari 64. Aya yetu tunaondokea aya nambari 64. Baada ya vijana ambao ni ndugu zake kaka zake Yusuf alayhi salatu wasalam kutumwa na mzee Yakubu kwa ajili ya kutafuta chakula, mwisho akamalizikia Misri. Na nchi ya Misri wakati huo tayari Nabii Yusuf ameshakuwa ni kiongozi mkubwa katika nchi ile. Kwa hivyo wakapewa kiasi cha chakula walichopewa, lakini mwisho wa siku kiongozi wa pale ambaye ni Yusuf mwenyewe, ingawa wale kaka zake hawakujua kwamba huyu ni Yusuf, fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Fadakhalu alayhi, waliingia kwa Yusuf lakini hawakumjua kwamba Yusuf. Yusuf aliwatambua, wao hawakumtambua kwamba huyu ndio Yusuf. Kwa hivyo akaongea nao vizuri, akadadisi, akajiridhisha. Mwisho wenyewe akasema, tunaye ndugu yetu tumemwacha huko, anaitwa Binyamin, huyu ndugu yetu upande wa babani. Kwa hiyo akawapa chakula na akawaambia, na kuombeni tafadhalini rejeeni nyumbani, lakini mwisho tu mkifika nyumbani njooni kwa mara nyingine tena, mtapewa chakula, lakini kwa sharti mjeni na ndugu yenu upande wa babani. Hamkuja naye huyo, chakula hampewi na wala msije mkasogea katika nchi hii. Hilo Nabii Yusuf akawasisitizia kweli kweli. Kana kwamba haitoshi, Nabii Yusuf akaamrisha kwa wale watumishi wake, hiyo bidhaa waliokuja nayo kwa lengo la kutaka wapate chakula, basi warejesheni kwenye mfuko wao chini na juu wekeni chakula, wareje nayo. Nini madhumuni? Itahamasisha na kujenga imani kwa mzee kuweza kuwaruhusu waje kwa mara nyingine wakiwa na ndugu yao. Kwa hiyo wakafanya hivyo. Wale waliporejea nyumbani, walipofika tu wakaongea na baba yao na wakaanza hatua ya mwanzo kwa baba, sisi tumepewa chakula lakini hakitoshi, tumeambiwa turejee tena, lakini tutakapoanza tutakaporejea ni lazima tuondoke na ndugu yetu Benyamin.
Haya maneno tumeambiwa ni muhimu sana, tuondoke nayo huyu sisi. Na baba, tunakuhakikishia, tupe sisi kijana tuondoke naye, tutamlinda, tutamhifadhi, atarudi akiwa salama. Hilo baba, ondosha hofu. Mzee Yakubu alipoambia maneno hayo, nini alijibu? Hii ndio darasa yetu inaendelea leo. Qala, akasema mzee Yakubu, hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qablu fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Qala, akasema Nabii Yaqub, baba wa watoto hawa wanaodai kuondoka na mwanaye, lakini pia na yule ambaye yuko kule katika nchi ya Misri, akasema kuambia, jamani nyie, hal amanukum alayhi, tafsiri neno kwa neno, je, ni kuaminini nyinyi kwaye, kwa huyu Benyamini? Illa, isipokuwa, kama amintukum ala akhihi, kama vile ambavyo nilivyokuamini nyinyi kwa kaka yake Yusuf, min qablu, hapo awali au hapo mwanzo. Fallahu khairun hafidha, basi Allah ndiye mbora wa kuhifadhi. Wa huwa arhamur rahimin, na yeye Allah ndiye mwingi wa kurehemu kuliko wote wanaorehemu, yeye arhamur rahimin. Hakuna anayemfikia katika kiwango cha huruma kwa viumbe, hakuna. Arhamur rahimin. Qala hal amanukum, neno hal, hal hamza, hal ya istifamu bimaana ma, kama ilivyo katika aya nyingine za Qur'ani, hal jazaa'ul ihsanu ila al-ihsan, hakuna ile hal kwa maana ma jazaa'ul ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa ni wema. Na hapa hal amanukum, ma amanukum illa kama amintukum ala akhi min qablu. Na mzee Yakubu anauliza hivi, jamani, vipi ni kwa, yani vipi ni nini nikupeni imani? Imani ile ambayo nilikupeni kwa nabii, kwa kakake Yusufu, ndio ambayo nikupeni leo kwa huyu kijana. Vipi? Manake sijui. Nilitoa imani kwenu nyinyi kwa kakake Yusufu, sijamuona mpaka leo, na leo mnamtaka Benyamini. Sasa vipi nikuamini nyie? Nisikuaminini ila kama vile ambavyo nilivyokuaminini kwa Yusufu ambaye ni kaka yake hapo mwanzo, ndivyo nikuaminini hivyo. Vipi? Maana vile nilikuaminini kweli kweli, na maneno mengi mkanambia, lakini mwisho wa siku sijamuona mpaka leo Yusufu. Huyu kijana vipi nikupeni imani kwa huyu kijana? Mzee Yakubu anajisaili na kujiuliza na kuwataka wale jamaa awaamini ni vipi atoe imani kwa wao. Imani aliyotoa mwanzo na wao maneno mazuri aliyotoa mwanzo, Yusufu hayupo mpaka leo. Leo anatakiwa Binyamin tena, wanamtaka wao. Nyinyi ndo ambaye mnataka Yusufu na leo hajarejea. Nyinyi mnataka Binyamini. Sasa mimi niamini lipi? Vipi nichukue confidence? Vipi nichukue thika kwenu nyinyi? Kaifa athiqu bikum? Fallahu khairun hafidha. Lakini anasema Allah peke yake ndio mbora kuhifadhi. Nyinyi weza mkajitahidi mkasema, lakini mkakushindeni, lakini Allah peke yake ndiye ambaye atakaye jambo likawa kama alivyotaka, hakuna vinginevyo. Ama kiumbe mwingine asiyekuwa Allah anaweza akataka lisiwe kama alivyotaka. Kwa hivyo fallahu khairun hafidha, Allah ndiye mbora zaidi wa kuhifadhi. Kikubwa turudi kwa mwenye Allah mtukufu, tumuombe kwa hili. Nyinyi hamna lolote, mnaweza mkachukua ahadi, mwisho wa siku mkakushindeni. Wa huwa arhamur rahimin, na yeye Allah tofauti na nyinyi. Mwaweza kujiona mna huruma, lakini hakuna mwenye huruma kwa viumbe kuliko wote isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Yeye pekee ndio mwenye huruma kuliko viumbe wote, yeye ndio muumbaji. Kwa hiyo tutegemee kwake yeye, kwa sababu ana huruma na yeye ndio mbora kuhifadhi, hakuna mwingine zaidi ya yeye basi. Lakini kwa nyie hamna chochote. Hivi ndivyo ambavyo Nabii Yakobo anavyowasomesha Na kuelekeza hawa wanawe. Nyie mwanzo mulitaka swala hili, lakini inaonekana hamkuwa na Mungu nyie. Mliamini nyinyi kama nyinyi kwa dhana nzuri, yametokezea kutokezea. Sasa rudini kwa Mungu. Mambo haya mkiyafanya mtegemeeni Allah. Nyinyi kama nyinyi hamuwezi. Muislamu wa kweli hategemei nguvu aliyokuwa nayo, wala hategemei mali aliyokuwa nayo, wala hategemei mamlaka aliyokuwa nayo. Mamlaka, nguvu, mali, vyote hivi havina nafasi yote kama Allah hakutoa taufiki. Wa idha gharratka quwwatuka, na ukidanganya na nguvu zako, fandhur quwwata ila man fawqika, tazama nguvu zilikuwa juu yako wewe, Allah tabaraka wa taala. Hivi ndivyo anavyosema mzee Yaqub. Qala lahum abuhum, akasema kuambia wao baba yao, katika sherehe yetu na kitabu chetu cha Al-Mukhtasar Tafsir al-Quran. Qala lahum abuhum, akasema kuambia wao baba yao, hal amanukum, je, ni kuamini nyinyi alai kwa huyo kijana Binyamini, illa kama amintukum ala akhihi shaqiq, isipokuwa ni kuaminini kama vile ambavyo nilivyokuamini nyinyi kwa ndugu yake Khalisa ambaye Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam. Yusuf min qablu, kwa ndugu yake Sheikh Yusuf kabla ya hapo, kabla hapo zamani. Faqad amintukum alayhi, kwa mimi nilikuamini sana juu yake yeye. Watahadtum bihifdhihi, nanyi mkaahidi kweli kweli kumlinda kumhifadhi Yusufu. Walam tafu bima taadtum, lakini hamkutekeleza kile ambacho nyinyi mmekiahidi kwacho. Fala thiqata indi bitahadikum bihifdhihi, kwa hivyo mimi sina imani tena, hakuna imani kwangu mimi kwa nyinyi na ahadi yenu ya kumhifadhi kijana Binyamini. Kwa sasa sina imani tena. Wa innama thiqati bila, hakika sasa hivi imani yangu yote basi ni kumwachia mwenye Allah tabaraka, nyinyi hamna kitu. Fahuwa khairul hafidhina, yeye ndio mbora wa kuhifadhi. Liman arada hifdhahu, kwa yeyote ambaye atakayekimbilia kwake akataka hifadhi kwake, basi yeye ni khairun hafidha. Wa arhamur rahimin, na yeye ni mwenye huruma kuliko watu wote. Biman arada rahmatahu, kwa yeyote ambaye anahitaji rehema zake Allah, basi atazipata. Anayetaka hifadhi kwake, basi yeye khairun hafidha. Anayetaka huruma kwake, basi yeye arhamu rahimin. Sharti kwa atakayetaka. Mimi nakimbilia kwake kwa hili. Ama la mwanzo nilikuamini nyinyi mlivyoniambia maneno yenu, basi wallahu almusta'an ala ma tasifuna. Leo merejea yale yale. Hivyo ndivyo ambavyo mzee Yakubu anavyowatolea nje watoto wake moja kwa moja. Hakuwapa goahidi moja kwa moja, lakini ameonyesha uzito wa jambo hili. Yeye mpaka atakapokaa akarudi kwa Mola wake akamuomba kwa istikhara, akiridhika kwamba haya chukueni, anaweza kufanya hivyo. Hakuridhika yeye na majibu atakayopata kwa Mola wake si rahisi. Kwa hiyo 50-50, kuondoka naye na kuto ondoka naye. Walamma fatahu mataahum, sasa mzee Yakubu walipomwambia hawakufungua mikoba yao, walifika tu na habari hizo kwanza, bishara hizo nzuri wakampa. Mzee akawajibu. Sasa alipowajibu majibu hayo, sasa kwa nasi turejee kwanza kufungua mizigo yetu, tuendelee na habari nyingine afu tutarejea tena, kwa sababu mzee tushampa awali, tushaona majibu yake, twende. Na ndivyo ilivyo kawaida, unapojua na mtu yote basi haraka usiingie 100% kukubaliana yeye au kukataa. Sharti kwanza uwe ukae ncha ncha, ukifanya uchunguzi kutakujiridhisha zaidi na maamuzi, ima yes or no, kwa sababu kujeni mtu yote taarifa yote, fatathabatu katika riwaya kira au fatabayanu, sio tu uchukue moja kwa moja, hapana, jiridhishe, kataa kwa hoja, kubali kwa hoja. Walipofungua mizigo yao, wajadu bidhaatahum, haraka wakaiona ile bidhaa yao waliondoka nayo kwa ajili ya kununua chakula kule walikoenda, wameikuta bidhaa yao, ruddat ilaihim, Imerejeshwa kwa wao, wanayo ndani ya mikoba yao. Qalu, wakasema, ya abana, ewe baba yetu mzee Yakobo, ma nabghi, nini tena tunatafuta, tunahitaji nini ya Rabbi? Ma nabghi ya abana, ma nabghi, baba yetu wewe, tunataka nini tena zaidi? Hadhihi bidhaatuna, hii hapa bidhaa yetu, ruddat ilaina, imerejeshwa kwetu sisi bwana. Tulipeleka kule ili tupewe chakula, lakini tumepewa chakula na bidhaa yetu tena imerejeshwa kwa mara nyingine tena, tunaye wenyewe. Ma nabghi, tunataka nini zaidi? Kwa lugha fupi, hapa ndo pahala pa kukimbilia. Hawa ni watu wazuri sana, njia ndo hii, mapenzi yao sisi ni makubwa sana. Tumepeleka bidhaa wameturejeshia, chakula tumepewa. Hawa watu wazuri tuwe nao. Ma nabghi, hadhihi bidhaatuna, hii ni bidhaa yetu, ruddat ilaina, imerejeshwa kwetu sisi. Hadhihi bidhaatuna, hii ni bidhaa yetu, ruddat ilaina, imerejeshwa kwetu sisi. Wanamiru ahlana, lengo ni nini? Tuendelee kuwapa chakula watu wetu, wanahfadh akhana, na tuweze kumuhifadhi na kumlinda ndugu yetu, yani huyu Binyamini. Wanazdadu kaila bairi, na ili tuweze kuongeza zaidi shehena ya ngamia. Wanazdadu kaila bairi, tuongeze shehena ya ngamia. Waliahidiwa kule kuongeza shehena ya ngamia, yaani kwa maana wakati ule wao wanapokwenda kwenye vyakula, basi kila mmoja anakuwa na mnyama wake na anajaziwa na chakula kwenye mnyama wake, mnyama anabeba chakula naye anapanda mle. Sasa ngamia mmoja ile shehena wanaongezewa shehena nzima ya ngamia ya mzigo ambao wanatosha kuchukua ngamia kasafiri nao, ndio wataongezewa wao. Dhalika kailun yasir, hicho ni kipimo kidogo sana kwake. Yani yule jamaa kutuongeza sisi kipimo hicho ni simple sana, ni mkarimu, uwezo anao. Kwa hiyo kutuongeza shehena nyingine ya ngamia, dhalika kailun yasir, hicho ni kipimo kidogo sana, simple kwa yeye, anaweza akatupa bila wasiwasi wowote. Hivi ndivyo walipozungumza baada ya kufungua mizigo yao. Walamma fatahu mataahum, walipofungua mizigo yao tu, wajadu bidhaatahum rudat ilayhim, wakaona wakati bidhaa yao wamerejeshewa wao kwa mara nyingine. Qalu ya abana, wakasema e baba yetu, ma nabghi, tunataka nini baba zaidi? Hapa ndo pala pa kupashika na kupakimbilia. Hawa watu wazuri wakarimu, wana mapenzi makubwa sana. Tumpewa chakula, lakini pia bidhaa yetu tulipeleka tununue chakula, tumerejeshewa tena nini? Turudi kwao. Hadhi bidhaatu rudat ilaina wa namiru ahlana, ili tuendelee kuwapa chakula. Tunamiru, tuwape chakula ahlana, watu wetu. Almira kwa maana ya chakula, namiru filu, wanamiru ahlana, tuwape chakula watu wetu. Wanahfadhu akhana, na tuendelee kumhifadhi ndugu yetu. Wanazdadu kaila ba'ir, na ili tuweze kuongeza shehena nyingine ya ngamia. Dhalika kailun yasir, na kuongeza kipimo kingine cha shehena ya ngamia, basi ni kitu chepesi sana kwa yule mheshimiwa, tusio na wasiwasi. Walamma fatahu awiyata tuamihim, walipofungua ile mizigo ya chakula chao, alladhi, chakula ambacho jalabuhu, walichokichukua huko katika nchi ya Misri, wajadu thamanahu rudda ilayhim, wakapata ile thamani yake ambao walipeleka kule wapewe chakula kile, imerejeshwa kwa wao. Faqalu, wakasema li abihim, kume baba yao mzazi mzee Yakubu, ayu shay'in natlubu min hadha alaziz baada hadha alikram, e baba, kitu gani tunakitafuta kwa huyu mheshimiwa mtukufu aliyekuwa na ukarimu mkubwa sana? Tutafuta nini sisi? Ayu shay'in natlubu, kitu gani tunakitafuta jamani? Min hadha alaziz, kwa huyu mheshimiwa, baada hadha alikram, baada ya ikramu hii kubwa alitufanyia, tunatafuta kitu gani? Huyu ni mtu wetu, Anatupenda, anatujali na si adui. Tufanye haraka tukimbilie kwake tena, tukaendelee kupata chakula ili tuendelee kuwapa watu wetu, na insha Allah ndugu yetu huyu tutamhifadhi, tutarudi naye vizuri na salama kabisa. Wa hadha thamanu tuamina, na hii thamani ya chakula chetu. Raddahu alazizu, ameirejesha yule mheshimiwa, tafaddulan minhu alaina, kwa ajili tu ya kutupa tusi zaidi, yani ya kutufadhilisha zaidi, kutupa sisi zaidi kuliko vile ilivyo uhalisia. Ndugu zangu watukufu waumini, katika ulimwengu tuliokuwa nao, malipo ambaye mara nyingi mwanadamu wa kawaida anayalipa, sawa umeajiriwa kwa mtu maalum au umeajiriwa katika sekta za kijamii, serikali na mfano wake, basi mara nyingi mwanadamu akikulipa amejikaza, atafanya adlu kukupa ile haki yako stahiki kama ulivyokubaliana. Kajikaza atafika hapo. Lakini mara nyingi dhulmu, hakupi inavyostahiki, anakupa chini mara nyingi binadamu. Lakini malipo ya Allah tabaraka wa taala, ulipaji wake yeye ni fadhlun daiman wa abadan, yeye anakupa zaidi tu zote, 1 kwa 10, 1 kwa 700 na zaidi hapo. Huyu ni Allah, si mwanadamu. Lakini viumbe wanadamu amejikaza, basi amekupa saizi yako, ni uadilifu katafanya. Lakini kashindwa hapo, atafanya dhulmu. Hata kufanya uadilifu atakuonea tu, atakupa haki sio yako, atakunyanyasa, mwisho wa siku anakupa kitu ambacho si stahiki yako, amekuonea. Ndivyo alivyo wanadamu hapa duniani, na hawa ndo wengi, ikiwemo Ramadhani hii kutulea sisi tuachane haya, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyu kiongozi Al-Aziz amewapa fadhlu, kawapa chakula vizuri na thamani yake ameoresha wao. Kwa hiyo amewapa zaidi. Kwa hiyo watu kama hawa duniani ni wachache. Baba, tunatafuta kitu gani zaidi ya kurudi kwa Bwana? Huyu ni mtu muhimu sana. Kawaida ya mwanadamu amekupa zaidi saizi yako, lakini mara nyingi anadhulumu. Huyu katupa sisi zaidi. Kwa hiyo tunataka nini zaidi sisi? Nafasi ndio hii baba. Hayo ndio maneno ambayo vijana wanasema kumwambia baba yao mzazi. Wanajlubu tuama li ahlina, ili tukaendelee kuleta chakula kwa ajili ya watu wetu. Wanahfadh akhana, na tuendelee kumhifadhi ndugu yetu huyu Binyamini, mimma takhafu alayhi, kwa namna ile ambayo unaihofia kwake yeye. Fayazdadu kaili ba'ir, na kuweze kuongezeka kipimo cha mnyama ngamia, shehena ngamia, bisababi istihabihi, kwa sababu ya sisi kwenda naye kijana wetu au ndugu yetu Binyamin. Tukienda naye istihabi, basi itaongezeka shehena nyingine. Faziyaratu kaili ba'irin, na kuongezeka shehena ya ngamia nyingine, amrun sahlun inda al-aziz, jambo hili ni jepesi sana kweli kweli kwa huyu mheshimiwa katika nchi hiyo ya Misri iliyokwenda mwanzo, jambo jepesi sana. Kwa hiyo baba, sisi tunahisi kwamba hapa ni pala pa kurejea, tutimize masharti na vigezo kama alivyotaka mwenyewe. Basi kwa kweli vijana wamejaribu kumshawishi baba yao, kumkonvince kwa hali zote, na hasa baada ya kuona bidhaa ile imerejeshwa kama alivyofanya yule bwana, ilikuwa itakuwa ni kichocheo. Kwa hiyo na wao wakaongezea msumari hapo hapo. Mzee Yakubu akubali na wao kwa hili, wakatia nyama zaidi. Baba, tunataka nini? Mtu kama huyu jamani, wapi? Ushakuona wapi mtu unafanya kazi au unakwenda wewe anakupa na zaidi na zaidi na zaidi? Mtu aina hii ni wachache. Baba, turejee tukaendelee kuneemeka ili tuwape watu wetu wasiwe na njaa, na ndugu yetu sitamhifadhi, usiwe na wasiwasi. Hivyo unavyomhofia sisi tutamhifadhi. Lugha kama hii na ushawishi huu ambayo mzee Yakubu anauona kwenye mizigo hii, imani namjia kwamba huyo mtu si mtu mbaya, inaonekana mtu mzuri huyo. Na safari sio safari ile, kwa sababu safari ile kwa sijui wanampeleka wapi, lakini hapa kuna sehemu anakwenda na alama nimeiona hii, lakini bado hawa siwaamini vya kutosha, kwa sababu tayari washanijeruhi yao. Jamani, Tengeneza CV yako vizuri. Ewe Muislamu, ifanye CV yako kuwa ni nzuri. Kuna wakati utanyimwa nafasi muhimu, kuna wakati kuna mambo ya msingi utakosa wewe kwa sababu ya CV mbaya tu basi. Lakini watu wakiwa na background yako nzuri, basi bila shaka wewe utakuwa na kipaumbele katika nyanja zote ambazo ni muhimu. Lakini ukiwa na CV yako mbaya, inawapa watu kukaa kutafakari kwa muda na hatimaye mwisho kufanya maamuzi yasiyokuwa sahihi upande wako wewe. Pale ni mzuri, uko vizuri kabisa, lakini una CV mbovu, una historia mbovu wewe unayo. Kwa hiyo ifanye kuwa vyema historia yako, itatengeneza mustakabali mzuri hapa duniani na akhera ndo zaidi. Kwa vijana hawa wanampa wakati mgumu baba yao, kwa sababu mwanzo wamekwenda visivyo, hawakuwa waaminifu. Sasa hivi wako serious, lakini bado wana ile kitu ambacho baba nakumbuka kwa nyuma walichokifanya. Kwa hiyo kinamjengea hali fulani ya kutowaamini. Lakini kutokana na ushawishi ambao umeonekana kwa huyo jamaa ambaye amewahitajia, na kwa sababu chakula amewapa na ziada, basi mzee Yakubu akasema hayafuatayo. Qala, mzee Yakubu akasema, lan ursilahu, nakwambieni kamwe sitomuacha Benyamini muondoke naye. Kwa lugha fupi, sitokupeni Benyamini. Lan ursilahu, sitokupeni Benyamini, au sitomuacha Benyamini maakum, pamoja na nyinyi muondoke naye, hata tutuni, hata imevusha neno lan, sitokupeni isipokuwa au mpaka tuutuni mawthiqan min Allah, mnipe ahadi itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Nataka sasa hivi mnipe ahadi nzito itokayo kwa Allah, yani viapo vyenu na vitaka hapa. Sikwambia mwanzo, fallahu khairu hafidha wa arhamur rahimin. Kwa hiyo sasa safari ile sikuwatakeni hili, sasa hivi nakutakeni hili, hata tuutuni mawthiqan min Allah, mpaka nyinyi mnipe ahadi nzito kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, la ta'tunanni bihi, na wallahi mtanipa mimi ahadi kwamba mtaniletea mimi, la ta'tunanni bihi, ya kwamba mtaniletea mimi huyo kijana, au mtakuja naye kwa mara nyingine huyo kijana, illa ayuhata bikum, ila iwe nyinyi mmezungukwa, yani iwe sasa hamkuwa na jinsi, nyote mmeangamia, hakuna aliyerudi mzima. Hapo kesi nyingine, illa ayuhata bikum, isipokuwa ikiwa mmezungukwa, kwa maana nyinyi nyote mmeangamia. Neno ahata katika lugha ya Kiarabu na matumizi ya Qurani, mara nyingi ukikuta neno ahata bi maana uhulika, kwa maana ya kuangamia. Illa ayuhata bikum, kama ilivyotumika katika suratu Al-Kahfi kwa wale vijana watu wa bostani alipokuwa akiongea, mwisho ikatoka neno uhita bihim, maana yake wakazungukwa, wakaangamizwa wote, wakateketezwa. Kwa hapa imekuja ila yuhata bikum, ila nyinyi mkiangamia mkazungukwa, kwa maana kwamba hamkuwa na njia tena ya kuokoka. Hiyo kesi nyingine. Lakini kinyume chake, kijana nileteni. Falamma atauhu mawthiqahum, wakati sa wale vijana au ndugu zake Yusufu walipompa mzazi baba yao Yakubu ahadi yao nzito ya kiapo kwa Allah tabaraka wa taala, qala, akasema mzee Yakubu, Allahu ala ma naqulu wakil, Allahu ala ma naqulu wakil, Allah kwa yote tuyasemayo yeye ndiye wa kutegemewa. Wakil maana yake yeye ndiye wa kutegemewa. Allahu ala ma naqulu wakil, Allah tabaraka wa taala kwa yote tuyasemayo yeye ndiye wa kutegemewa, hakuna mwingine. Kwa hiyo mimi na nyinyi sote tumtegemee Allah subhanahu wa taala. Mmechukua ahadi na mmeapa, na mimi nakubali, lakini sharti sote tumtegemee Allah, yeye ndiye wa kutegemewa, hakuna mwingine. Qala lahum abuhum, akasema kuambia wao baba yao mzee Yakubu, lan ab'athahu ma'akum, mimi Sitompeleka huyu Binyamini pamoja na nyinyi, sitompeleka hata tuutuni ahada Allahi muakkada, mpaka mnipeni ahadi ya Allah tena kwa mkiapo, kwa msisitizo, muape, toeni ahadi kwa kuapa. Antaruduhu ilaya, kwamba nyinyi huyo kijana mtamrejesha kwangu mimi, sikupeni mpaka nyinyi mnipe ahadi ya kweli toka kwa Allah ya muakkada, ambayo imesisitizwa kwa kiapo kwamba mtamrejesha huyo kijana kwangu mimi, illa isipokuwa in ahata hilaku bikum jamia, iwapo kutatokezea kuangamia kwa nyinyi nyote. Illa in ahata hilaku bikum jamia, isipokuwa ikiwa kutatokezea kuangamia kwa ninyi nyote, kama mmeangamizwa nyote ni sawa. Ahata hilaku bikum, yani kuzunguka kuangamia kwa nyinyi nyote, yani nyote mtaangamizwa. Hapo itakuwa kesi nyingine. Na kinyume chake kijana arejee. Walam yubki minkum ahadan, kuangamia huko kusimbakisha katika nyinyi yote. Kumetokezea kuangamia alafu hakujambakisha katika nyinyi yote, nyote mmeangamia. Walam takdiru ala daf'ihi, na hamkuweza kuweza kuondoa kujihami na kuangamia huko, wala rujua wala kurejea, bas hapo mtakuwa hamko lawamani, kinyume chake mtakuwa lawamani tu. Falamma a'tuhu ahada Allahi almuakkad, walipompa ahadi ya Allah iliyosisitizwa kwa kiapo, ala dhalika, juu ya hilo, qala, akasema mzee Yakubu, Allahu shahidun ala ma nakul, Allah ni shahidi kwa haya tunayasema sote. Allahu shahidun ala ma naqul, Allah ni shahidi kwa haya tuyasemayo. Fatakfina shahadatuhu, kwa hiyo ushahidi wake Allah utatukinga sisi au utatutosha sisi. Fatakfina shahadatuhu, basi shahada yake Allah sisi inatutosha na itatukinga, inatutosha na itatukinga biidhnillah. Mzee Yakubu